Machi 3 kila mwaka inaadhimishwa siku ya usikivu duniani, ambapo kwa siku ya leo Machi 3 mwaka 2022 hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amefika hapa katika hospitali ya Amana, ambapo amekuja kutembelea na kuzungumza na wataalam kuhusiana na swala zima la tatizo la usikivu.
Katika kuboresha huduma za matibabu ya usikivu nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau tutahakikisha kwamba watumishi wetu wa afya katika ngazi zote, hususan katika ngazi za hospitali, kuanzia hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya pamoja na hospitali za mikoa pamoja na maalumu, wanapewa mafunzo maalumu ya namna ya kuwahudumia wagonjwa wenye matatizo ya usikivu. Lakini pia tutajitahidi, amesema Dr. Fatma hapa, ndio maana nimemuuliza ni shilingi ngapi fedha, wala sio nyingi. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kununua vifaa tiba vya kisasa ili tuweze pia kutoa matibabu ambayo ni sahihi na kwa wakati. Lakini pia tutahakikisha katika ngazi ya huduma, katika kutoaji huduma za afya ngazi ya msingi, hususan katika ngazi za vituo vya afya. Ndio maana tumesema mafunzo, angalau wale tunaweza tukawapa mafunzo wakaweza kutoa huduma zile za awali kwa wananchi ambao wana matatizo haya ya kupoteza uwezo wa kusikia au wana matatizo ya kutosikia. Lakini jingine, kwenye hospitali za rufaa za mikoa, nafurahi sana Dr. Fatma amesema tuliona hazikuwepo hizi huduma katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo wakati tupo wizarani awamu ya 5 tukasema tunataka kila hospitali ya rufaa ya mkoa angalau kuwa pia na madaktari bingwa wa masuala ya masikio, koo na pua. Kwa nafurahi kuona kwamba tuna madaktari bingwa wawili hapa Amana, lakini bado ni wachache nikiangalia na mzigo wa kazi. Kwa hiyo tutajitahidi pia kuongeza idadi ya madaktari bingwa, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha hospitali zote 28 za rufaa za mikoa zina madaktari bingwa wa masuala wa magonjwa haya ya masikio, pua na koo. Wazazi tujitahidi sana kutumia njia nyingine za kuweza kuwafundisha au kuwakanya au kuwafunza watoto. Na kama unataka kumchapa basi tunashauri sana, na wataalam ndio wamekuwa wakilisisitiza hili, tuepuke sana kuwapiga makofi kwenye shavu au kwenye kichwa kama alivyosema daktari. Lakini kwa watoto pia tusisitize kwamba tuwakanye watoto waepuke kuogelea katika maji yaliyotuama au madimbwi, kwa sababu kama alivyosema pia maji yale tayari yana vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha madhara mbalimbali na vinaweza vikabaki. Kwa hilo ndio kubwa ambalo la kusisitiza. Lakini la mwisho kuliko yote kwa Watanzania ni kuhakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa masikio yetu angalau mara moja kwa mwaka.
Ile presha kubwa ikienda inasababisha athari katika sikio. Inaweza ikawa ni sikio la nje kwenye ngoma mpaka ndani, la kati mpaka ndani kabisa. Inategemeana na ile presha iliyopelekwa pale kwenye kofi. Lakini kofi lile lile ukumbuke lingine linaambatana na sauti kali sana, na kuna kiwango maalum cha sauti ambacho sikio linaweza likatolerate katika, yani kinaweza kikastahamili katika wakati ule. Kwa hiyo ikizidi ule usikivu wa kawaida inaweza ikasababisha athari ya mtu kupoteza usikivu. Sikio ni kama sehemu nyingine yoyote ya mwili, haitakiwi kuingizwa kitu chochote. Lina uwezo wake wa kujisafisha na kuwa safi. Kwenye sikio tuna vinyweleo ambavyo ndio kazi yake kutoa uchafu. Ndio maana sisimizi akiingia utamsikia pale kama kanatanata, halafu anaweza akatolewa. Kwa hiyo tunapoingiza cotton buds kwenye masikio inasababisha tunasema trauma kwenye sikio, vile vinyweleo vinakuwa vinatolewa. Kwa hiyo hata ule tunaita ni wax ile inayotengenezwa inakuwa haiwezi kukaa na kukusaidia ikawa inatoka. Kwa hiyo inaweza ikawa inazalishwa, inajikusanya ndani. Ikijikusanya na kujikusanya inaziba kwenye sikio. Na ile cotton bud kama uchafu ni mwingi ukiingiza ni kwamba ule uchafu unausukuma ndani, alafu uliobaki pembeni unautoa.
Kutokea hapa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.